Wanafunzi zaidi ya 6,000 katika kaunti ya Laikipia wanatarajiwa kunufaika na mpango wa lishe shuleni unaokusudia kuongeza usajili wa wanafunzi na kuboresha masomo. Mpango huu unajiri wakati ambapo ukame na njaa zimewafanya wanafunzi wengi kusitisha masomo. Mpango huu unaodhaminiwa na mashirika ya International Relief for Africa na Kapo Africa unalenga watoto katika maeneo kame walioathirika zaidi na njaa. Mkurugenzi wa programu ya lishe shuleni ya Segera, Koome Kiragu, amesema kuwa mpango huu umefanikisha ongezeko la usajili wa wanafunzi kwa asilimia 10 na unatarajiwa kuongeza idadi hiyo hadi asilimia 20 katika miaka ijayo. Katika mwaka huu wa kifedha, serikali imeweka shilingi bilioni 3 kusaidia mipango ya lishe shuleni, ingawa Wizara ya Elimu ilipendekeza shilingi bilioni 7.2 kila mwaka ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka.
The school-going children with food that can help them remain in school. So we are grateful today to see all of them here today to come and receive the food.
People of goodwill to come and support this very, very needy program, and especially the children of the dry areas. Because of the feeding program that we have undertaken in the 17 schools in Laikipia, we have been able to retain children in school.